Na mtazamaji, nikiachana taarifa hiyo ambayo pia ni habari njema humu nchini, ni kuwa wingu la simanzi limetanda katika kijiji cha Kaptamuk katika eneo bunge la Emgwen kaunti ya Nandi wakati wa mazishi ya mwanaume mwenye umri wa miaka 28 aliyedungwa kisu na mpenzi wake na kupoteza maisha papo hapo wiki jana mjini Kapsabet. Jamaa, marafiki na baadhi ya viongozi wa kisiasa waliohudhuria mazishi ya mwendazake Vincent Bett wanataka vijana kujitahadhari na athari za mapenzi na mahusiano ya mjini ili kudhibiti visa vya mauaji ya kiholela yanayoshuhudiwa humo nchini. Mshukiwa mkuu wa mauaji hayo Mercy Jepleting anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kapsabet. Kwa mengi zaidi tupate jinsi mambo yalivyokuwa katika mazishi hayo.
Jamaa, marafiki na baadhi ya viongozi wa kisiasa waliohudhuria mazishi ya mwendazake Vincent Bett wamewataka vijana kujihadhari na athari za mapenzi na mahusiano ya mjini ili kudhibiti visa vya mauaji ya kiholela inayoshuhudiwa. Familia ya Bett wamesikitishwa na kifo cha mwanao, wakisema ni pigo kubwa kwao, huku wakimlimbikizia sifa mwendazake.
The challenges cannot be overcome through killing. Wamama na wazee ama wanaume kama mimi, let us have tolerance in our families, kwamba the family should get justice out of this death. There should be justice.
Mshukiwa mkuu wa mauaji hayo Mercy Jepleting aliyekwenda mafichoni baada ya tukio hilo sasa anaendelea kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Kapsabet baada ya kutiwa mbaroni.
Vijana wakiwa wadogo ama saa zile wamekosana, wakuwe na wakati wa kuzungumza, ndio at least suluhisho itokee. Wasikuwe watu wenye wanachukua hasira kwa mkono yao.
Serikali haki itendeke, tusikuwe na ujanja yoyote, sababu kupoteza kijana kama huyo mwenye alikuwa tegemeo kwao.
Ilikuwa uchungu sana kwa sisi mahasla, watu wa mawe, kupoteza rafiki yetu, na tungeomba serikali ifuatilie haki ya huyu kijana.
Nataka kuwasihi vijana, kuwasihi especially ambao wako kwa relationships, let us be very careful, tukue watu makini. Tunajua relationship kuna changamoto mingi, lakini watu wa eneo hili nataka niwaambie, ama vijana kwa jumla, mnapokuwa na shida katika relationship si mzuri kufika mahali unakasirika mpaka unaweza kufikiria mambo ya kutoa uhai ya mwenzako ama even kutoa uhai yako binafsi. Na pia mambo kama hayo yanapofanyika, na si serikali waweze kufanya investigations, wapate familia kama hii, tunaona jinsi walivyo, waweze kupata ile inaitwa justice.
Nikiripotia TV Magharibi kutoka kaunti ya Nandi, jina langu ni Makena Valari.